Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. وقد اتفقوا على أن الخنزير نجس في حال الموت، فكذلك العضو المنفصل منه نجس. فالأصل في هذه العملية الجراحية الزراعية أنها حرام، لأنها تدخل في التداوي بالنجاسة، إلا أنها ينبغي أن تعد من الضرورات إذا لم يوجد علاج يقوم مقامها، على القاعدة أن الضرورات تبيح المحظورات، والأدلة العامة تشهد لذلك، كقوله تعالى: وقد فصل لكم ما حرم عليكم إلا ما اضطررتم إليه. ففي الآية دليل على إباحة تناول المحرمات عند الاضطرار. قال ابن عبد السلام رحمه الله في قواعد الأحكام: جاز التداوي بالنجاسات إذا لم يجد طاهرا يقوم مقامها، لأن مصلحة العافية والسلامة أكمل من مصلحة اجتناب النجاسة. وقال النووي رحمة الله عليه: إنما يجوز التداوي بالنجاسة إذا لم يجد طاهرا يقوم مقامها، فإن وجده حرمت النجاسة بلا خلاف. وعليه يحمل قوله صلى الله عليه وسلم: إن الله لم يجعل شفاءكم فيما حرم عليكم فهو حرام عند وجود غيره، وليس حراما إذا لم يوجد غيره. انتهى المجموع. فبان بذلك أن العملية الجراحية لزرع تلك الأعضاء مباحة عند تعذر غيرها، وقد استثنوا الخمر لتحريمه بالنص الصريح. Hakika wamepatana wanazuoni juu ya kwamba nguruwe ni najis katika hali ya kufa. Vile vile kiungo chenye kupambanukana na yeye ni najis. Asli katika kazi hii ya upasuaji ya upandikizaji ni kwambayo ni haramu, kwa kwambayo inaingia katika kufanya dawa kwa najis, ila ni kwambayo unatakikana kuhesabiwa ni katika dharura, yakitopatikana matibabu yanayosimama mahali pake, juu ya kaida isemayo kwamba dharura zinabihisha mambo yenye kuharamishwa, na adillatul amma zinalishuhudia hilo, kama neno lake Mwenyezi Mungu aliyakuwa ametukuka: waqad fassala lakum ma harrama alaikum illa ma turirtum ilayhi, na hali hakika amewekea wazi ambacho ameharamisha kwenu, ila ambacho mmeshikika kwenye hicho. Katika aya hii kuna dalili juu ya kufaa kutumia venye kuharamishwa wakati wa kushikika. Amesema Ibnu Abdi Salam, amrehemu Mwenyezi Mungu, katika Qawaidi al-Ahkam, kuna juzu kufanya dawa kwa najis akitopata kilichotohara kinachosimama mahali pake, kwa kwamba maslahi ya afya na kusalimika ni makamilifu zaidi kuliko maslahi ya kujiepusha na najis. Amesema Al-Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi, hakika si mengineye kumejuzu kufanya dawa kwa najis akitopata kilichotohara kinachosimama mahali pake, akikipata iwe haramu najisi pasi na makindano. Na tuendapo juu ya maneno ya Imamu Nawawi rahmatullahi alaihi, linachukuliwa neno lake sallallahu alaihi wasallam, hakika Mwenyezi Mungu hakujalia kupona kwenu katika ambacho ameharamisha juu yenu, basi hiyo ni haramu wakati wa kupatikana kisichokuwa hicho.
Na si haramu kikitopatikana kisichokuwa hicho. Intahal majmuu. Kukadhihiri kwa hilo kwamba kazi ya upasuaji kwa kupandikiza viungo hivyo ni yenye kufaa wakati wa kutowezekana isiyokuwa kazi hiyo. Hakika wameivua tembo kwa kuharamishwa kwake kwa msemo ulio waziwazi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.